Ni kweli mchezo wenye tumecheza katika raundi ya kwanza ulikuwa ni mchezo mgumu kwetu, mzuri pia, lakini tunaamini kama kesho utakuwa mchezo tofauti. Mazingira ni tofauti. Kumeshapita mechi karibuni 15 katika hiyo michezo miwili. Sasa tunaamini kama tumeimprove kwa vitu vingi sana. Utakuwa pia ni mchezo ukiacha jina la Yanga na Azam, kuangalia, tunaangalia penye tunashimama kwenye table. Leo tuna difference ya pointi 7. Tunaamini kama tukipata matokeo mazuri tutatengeneza gap yenye itakuwa nzuri kwetu. Hicho ndio kitu kikubwa cha kufikiria kwa kesho, na tunaamini kama tumejiandaa vizuri kwa kusema tukuwe na performance nzuri kwenye hiyo mechi ya kesho. Asante sana.
Karibuni kwa maswali. Karibu.
Kocha, hali ya wachezaji iko vipi kuelekea mchezo huo? Tumeona mchezo uliopita Dennis Nkane alipata majeraha, lakini pia vipi kuhusu wachezaji wengine? Feitoto kesho tutarajie kumuona?
Swali la Feitoto aliruhusiwa, tunazungumzia kuelekea mchezo wa kesho. Swali jingine? Karibu.
Nikidhani juzi jana tumefanya mazoezi na kesho tunaamini kama wachezaji wenye watatumika ni wachezaji wenye wako vizuri na wenye wamefanya mazoezi vizuri. Ni kweli anaweza katumika, amefanya mazoezi katika hizi siku mbili za nyuma, na tunaamini kama ni mchezaji mwenye anaweza kakupa kitu different. Tutaangalia, lakini iko available kwa timu. Nikizani kitu kizuri ni wachezaji wanajua kazi ya kufanya kesho. Tunajua kitu chenye kimetokea kwenye mechi ya kwanza. Tunajua Azam wanatumia sana wingers zina spidi, midfielder kwao wako physical, technique wako nao vizuri. Lakini kuna wengine maeneo na yao hawako vizuri. Mechi ya kwanza tumefungwa goli mbili za set pieces, corner moja, free kick ingine. Hiyo yote tumejiandaa vizuri kwa hivyo vitu vyote. Lakini kitu kikubwa ni tunaamini quality ya kwetu ni nzuri na ni kubwa. Na tunaamini wachezaji wetu wameshagacheza mechi za pressure kubwa kuliko hiyo ya kesho. Ni kweli itakuwa ni mechi ya pressure kubwa, lakini tunaamini kama tuna kikosi chenye kinaweza kuhandle hiyo pressure ya kesho na wakatoa performance nzuri katika hiyo mechi.
Swali.
Mnakutana na timu ambayo mko nayo kwenye mchezo wa kesho.
Statistics zinaweza zikatumika kwenye long run, lakini kwenye mechi husika tunaamini kama mipango yetu ya kuattack na kujilinda ndio itatupa mafanikio katika mechi ya kesho. Na pia kitu kikubwa tunapaswa kuzingatia sisi as club ya Young Africans ni kutafuta matokeo juu tutengeneze ile gap yenye tunaamini kama inaweza kuwa kubwa kurudisha. Hicho ndio kitu chenye tunapaswa kufikiri, na pia ni gap yenye maybe unaweza juu kesho tunacheza na naweza sema kama mtu mwenye mna challenge naye kwenye kutafuta ile kombe. Sasa ni wakati mzuri wa kumtoa njiani wala wa kumuweka mbali yako kidogo.